Makubwa.
CAF inamkubali, TFF inamkubali, CAF inamkubali, FIFA inamkubali.
CAF inamkubali, FIFA inamkubali.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Ndio kaanza kuonekana Yanga tu. Alichokifanya ni sahihi. Kwa sababu ni kitu alichopewa yeye afundishe katika dunia hii, upande kamegeo kipande cha klabu na wa kizungu.
Kwa nini? Lakini shemeji, mbona hili unalalamika wewe kila siku, hakuna mwana Simba mwingine anayelalamika?
Wengi sasa wanalalamika, wanasema twende robo finali tujuaje?
Mbona mimi sijawahi kuwaona? Tukapiga tu ni nje na ndani, Petro akafa kwake.
Si maneno tu, inawezekana ukisema unapata pointi 3. Shemeji, si maneno tu, nasema mimi nachukua nampiga huyu nampiga huyu, si maneno tu yale. Tutapata pointi 3, tutafanyaje sasa? Sasa tuna cha kulinga hata kimoja mkononi, ubingwa hatuna. Kwenye kila ubingwa tumeshafungwa mechi 2 tayari. Umenielewa?
Ndio.
Kwenye ligi tatu tumeshapasuka ligi moja na Azam.
Ndio.
Unanielewa? Sasa kwa mfano wakitaka kuchukua wachezaji Yanga Simba wanashindwa.
Sisi bado mnawataka pale kwenu?
Nani anazuia? Anayelinda wachezaji mpaka wasiondoke nani?
Pale kwenu hakuna?
Nani? Mvua ikianza tena sasa Simba wanakaa vikao kila kipata matokeo mabaya. Hivi tangu miaka 5 tuliokuwa nayo tuna matokeo mazuri. Vikao vingapi wamekaa?
Hivi unawakia kweli hamwataki hawa viongozi kweli? Au wewe ndo huwataki? Shemeji, niambie ukweli.
Kina injinia anafanya kazi kwa sababu naogopa mashabiki wa Yanga. Kwamba mimi nikileta hapa za kuleta hapa naondoka mchana.
Simo.
Hata injinia anakwepeka wapi? Injinia kama maji ya kunywa sasa hivi. Injinia mkwepa wapi? Injinia kama maji ya kunywa, utayaoga, utayanawa, utayapigia mswaki.
Utakunywa.
Na viongozi wa Simba watapiga makofi, watafanya sherehe kubwa.
Wakiambiwaje?
Wakiambia kwamba wachezaji wote, mwalimu akisema kwamba si wote hawafai, aya, watafurahia. Viongozi wa Simba watafanya mpaka viongozi wengi kama kiwanda cha kuzalisha mbolea. Yaani Simba na viongozi wengi kama kiwanda cha kuzalisha mbolea, wengi.
Mbele ya kioo chako niko na shemeji yangu Mzee Mazatu. Mzee Mazatu, leo umevua begi mapema. Kwema lakini.
Ni kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo mmenikuta niko nyumbani kwenye maeneo yangu Kidai.
Maeneo ya jikoni kabisa.
Leo niko jikoni kabisa umenikuta. Lakini ndo kama hivyo bana, sisi nguvu hatuna.
Umekosa nguvu. Kwa nini shemeji?
Tumekosa nguvu. Hivi unafanya bato na Yanga sasa kwa kipi?
Kwa kipi vipi?
Kama ni ulingo sisi tushapigwa knockout, technical knockout.
Kabla mjaingia KO.
Tena KO ya hatari ya kuzipanga tu unapigwa moja kwenye kidevu. Watu wanatamba na FIFA sasa hivi wao.
Jana zile.
Unazungumza nini na watu wa Yanga? Yanga wanatimba na wanalinga na kiongozi wao.
Shemeji.
Lakini wakati wao tunafanyaje?
Ndio wakati wao.
Ni wakati wao.
Ni nyakati ulisema.
Nasema kila siku nilikuwa nasema ukishindana nyakati utapata shida bure. Kuna wakati mwingine nyakati zikubali.
Ndio engineer akaweke video zenu kule. Mnalalamika. Alafu shemeji, ile ya mwishoni inaonyesha sawa ya kwako ile.
Mimi sio wakili wa engineer, lakini engineer alichokifanya ni sahihi. Kwa sababu ni kitu alichopewa yeye afundishe katika dunia hii, upande kamegeo kipande cha klabu na FIFA.
Kwa nini?
Kwa kama ni kuwalaumu tu walaumu FIFA. Kwa nini ulimpa kipande hicho?
Sio yeye.
Na yeye anatoka kwenye nchi ambayo kuna matatizo kweli, kwenye klabu moja ambayo ana mapenzi nayo ina matatizo, akasemea wapi?
Ipi hiyo shemeji? Yaani kwamba engineer ana mapenzi na Simba?
Sasa kama mtu anakuambia tatizo, huwezi kuona anakupenda. Mtu anayekalia kimya akupendi, lakini anayekwambia matatizo aliyokuwa nayo anakupenda, anataka kukusaidia.
Kwa yale ni mapenzi kwenu.
Ni mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwetu engineer.
Ndio aweke mnalalamika.
Hata engineer anakwepeka wapi? Engineer kama maji ya kunywa sasa hivi. Engineer mkwepa wapi? Engineer kama maji ya kunywa, utayaoga, utayanawa, utayapigia mswaki, utakunywa, utafanya.
Utakunywa, utapikia.
Sasa unamkatalia wapi sasa hivi?
Shemeji, kwani ile migogoro iliyozungumziwa jana kwamba timu kubwa kama Simba ina mali tano ina migogoro upande wa uongozi?
Engineer alipewa kipande, Wenger alipewa kipande chake, engineer akapewa kipande chake, yule Martin naye kutoka Brazil alipewa kipande chake. Engineer alipewa kuhusu vilabu. Yeye zungumzie vilabu. Kwa hiyo ni taaluma aliyopewa na kitu alichotoa. Ndio alitoa sehemu akaona atolee mfano kwenye timu kwenye nchi anayotoka, wewe ndio ukapata nusura. Sasa huwezi kuona tuonee huruma yule.
Ile mmefanyia huruma kumbe.
Ni sasa kama mtu yote anayekueleza matatizo aliyokuwa nayo anakupenda shemeji. Ila mtu anayekaa kimya akupendi huyo, kwa sababu mpango kuumiza. Tafsiri
Wanasema hapa wanasema kwamba mmedhalilishwa.
kila mtu ana tafsiri yake. Mimi nikiona ametusaidia.
Amewasaidia.
Ametusaidia.
Ndio.
Kwa sababu unajua mimi bana nateseka sana.
Wewe unateseka shemeji.
Na nazalilika sana.
Unadhalilika.
Kwa sababu mambo hayo itakuwa tuwe nao sisi wenye nafasi ya 5 watu wa Simba ndio kulinga nayo. Kwamba kiongozi mkubwa anatoka kwenye klabu ya Simba, ana nafasi ya 5 barani Afrika, anakwenda kutetea kuzungumzia Afrika na Tanzania kwa ujumla na Afrika Mashariki na Kati.
Na ambao nafasi ya 5 barani Afrika.
Sasa tuna cha kulinga hata kimoja mkononi, ubingwa hatuna. Kwenye kila ubingwa tumeshafungwa mechi 2 tayari.
Umenielewa?
Ndio.
Kwenye ligi tatu tumeshapasuka ligi moja na Azam.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kila mara sisi tuko nyonde nyonde tu. Sasa tunalingia wapi sasa? Wewe unaweza kuzungumza mtu wa Yanga unazungumza kitu kipi?
Lakini shemeji, wiki iliyopita kimefanyika kikao kizito cha viongozi wa Simba kuondoa matatizo yanayoendelea ndani ya klabu. Kizito mno.
Wale nilikuambia ni sawa na nyani ndani ya poli. Si nilikupa mfano huo?
Wamefanya nini ndani ya hapo?
Nani? Nyani wakinyeshewa na mvua anasema wanakusanyana wanaambizana. Bana, mvua ikinyesha safari tujenge nyumba. Mvua inaokuja sisi tusiloe tena, tutapata shida, tutakufa na baridi.
Aha.
Lakini kisha piga jua tu.
Wanaendelea kuruka.
Wao wanaenda kuruka kwenye miti, wanadanda, wanakaa kwenye miti, wanadondoka naliwa na mamba, lakini kila siku ndogo. Lakini mvua ikianza tena sasa Simba wanakaa vikao kila kipata matokeo mabaya. Hivi tangu miaka 5 tuliokuwa nayo tuna matokeo mazuri. Vikao vingapi wamekaa?
Vingi.
Viongozi wengi kama kiwanda cha kuzalisha mbolea. Yaani Simba na viongozi wengi kama kiwanda cha kuzalisha mbolea. Wengi. Kamati za CCM.
Shemeji, kama viongozi ni wengi kama ndio kina watu wengi.
Kama kiwanda cha kuzalisha mbolea. Si mambo kuna mtu ana kitengo cha kufunga kupaka kushona. Wengi. Production iende vizuri. Hakuna vikao vimefanyika miaka 5 mikao inafanyika, lakini impact yake ni nini?
Hichi cha wiki iliyopita hichi kizito shemeji.
Vimepita vyote tunaambia hivyo. Wakikaa 50, 200, 300, 400 kwenye kikao cha namna hiyo. Na wote 400 wana namba ya muhindi wote. Wote wana namba ya simu.
Wote wana namba ya tajiri.
Wote wana namba ya tajiri wote wanaokaa wote. Wote.
Kwani kuna shida?
Siri inapatikana wapi bana? Anakuambia hamna siri hapo bana.
Hamna siri hapo.
Kuna utaratibu wa kuweza kuishi. Sisi tumeshakwama. Mimi niombe hii dua kama, lakini pia na mawazo tofauti. Kwa nini tusimsupport Jamhuri Kihwelo?
Yepi tena shemeji?
Unajua Jamhuri Kihwelo kazungumza maneno mazito sana kuhusiana na Simba. Hata dua ya kwenda kufanya dua mimi sioni kama inaweza kuwa na impact kubwa kuliko maneno ya Jamhuri.
Sasa maneno ya jamhuri mnafanyia kazi vipi?
Itakuwa tuyafanyie kazi maneno ya Jamhuri, tuitishe mkutano mkuu kwa kuomba. Kuwakataa viongozi wote wa klabu ya Simba pamoja na mwenyekiti. Tuwakatae wote tuanze upya.
Shemeji, mkitoa hiyo barua ya kwenda kuomba mkutano mkuu kwenda kuwakataa viongozi wa Simba, utaingia peke yako kwenye mkutano.
Hapana, watu watajitokeza.
Nani?
Wakikataa kuleta kuna sheria ya kwenda. Unaandikia baraza la mchezo, mnaandikia TFF inabariki.
Nani utakayeshirikiana naye shemeji kwenye kuwatoa viongozi wa Simba?
Kwa hiyo Simba nzima naumia peke yangu.
Mimi nahisi peke yako.
Kwa wale viongozi wa Simba hao naona wao ni sawa sawa hawaumii.
Asa nani mwenzako umeona anaumia?
Hao wanaenda kuomba dua hawaumii.
Wamekwambia?
Sasa hii dua naomba ya nini?
Mimi sijui sasa.
Kwa sababu Simba sio kwamba familia yako wewe mwenyewe, kwamba mkeo na mtoto wako ndio Simba.
Una hakika kweli?
Wale wamekwendaje kwenye kuomba dua?
Shemeji, hivi una hakika kweli hamwataki hawa viongozi kweli? Au wewe ndo huwataki? Shemeji, niambie ukweli.
Basi mtu anayewataka ana moyo mgumu sana. Kwa sababu unamtaka mtu ambaye akupe matokeo.
Nani wakati yani nani ambaye unahisi hawataki kama wewe, ambaye una hakika kutoka moyoni?
Watu wengi sana, watu wote unaona wana Simba wote
Sasa mbona wale viongozi wanasema si wana watu wao kwenye wanachama wana watu wao.
hawahitaji. Sehemu zote ukitaka kujilinda lazima uwe na watu. Hata wewe kwenye eneo lako lazima uwe na watu wa kukupa taarifa. Sasa ukikaa tu bila kuwa na watu wa kukupa taarifa, basi wewe utakuwa ustahili. Lazima uwe na watu wako, watu wa kuwapa taarifa nao. Lakini ndio hivyo wale wana roho ngumu. Lakini ukweli tumekwama sana. Blaza, hakuna jambo baya linalofanyika ndani ya Simba la sisi kuwa nyuma ya Yanga kwa kila kitu. Alafu unajua Yanga, tatizo la Yanga ni kitu kimoja au ndio ni kitu kimoja. Kwanza wamepata bahati kupata mwekezaji mkweli,
Mwekezaji mkweli anakuaje shemeji?
ndio kama unavyoona hivi, kaleta kiongozi wake. Alafu kiongozi yule ni kijana na umri mdogo. Hajawahi kuonekana kwenye uongozi wa mpira Tanzania, ndio kaanza kutokea. Lakini anafanya mambo makuu.
Makubwa.
CAF inamkubali, TFF inamkubali, CAF inamkubali, FIFA inamkubali.
CAF inamkubali. Inamkubali.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Ndio kaanza kuonekana Yanga tu. Hawa kwetu wanaosema kwamba mpira ni wazee na miaka 40, 45, 50, wao wako wapi? Wao si wanasema kwamba wao ndio wanastahili viongozi wa Simba, wako miaka yote, wako ndani ya Simba wao tu. Mbona hawatokezi kama huyu aliyekuja mgeni, mbona kawaacha?
Sasa huyu si mchanga huyu. Kama usajili tu, mchezaji mwenye umri mdogo anauza sana sokoni.
Kwa hiyo damu changa ndio wanastahili.
Au unaonaje?
Kwa hiyo nataka kuniambia wao tena hawana performance tena, wanataka kae pembeni.
Performance hii mnayo, nafasi ya pili mna mafanikio na
Nyosha maneno. Umesema kijana mdogo anakuwa na performance nzuri.
sababu umri bado.
Kwa hiyo mzee atakuwa tukae pembeni, hawezi kwenda na performance, si ndio?
Na hao wazee wanahitajika sababu nafasi ya pili pia wanakaa.
Yanga ina wazee.
Wanao.
Hakuna viongozi waliopita Yanga kuiongoza Yanga.
Wapo.
Hasa inakuwaje wao wamekubali ku step down, kukaa pembeni, kumwacha mtoto afanye kazi?
Kwamba unataka wale viongozi wako wa step down au?
Wapishe tu vijana kwamba wewe kijana tumekuweka fanya kazi basi.
Wewe
Ukiwa unafanya vibaya basi tutakwambia.
shemeji ungepisha?
Sasa kama tuko hivi basi tusubiri kiama.
Alafu shemeji
Kama hatuwezi kupishana, kupeana, kukubaliana kwamba hili jambo mwenzetu anaweza kuwa na akili mpya akatusaidia. Huyu ana akili mpya anaweza akatusaidia, kumwamini mwenzako kwamba anaweza. Kwa sababu wewe hujazaliwa na mpira kwamba wewe ndio umezaliwa umeukumbatia. Wewe umekuja kujifunza wewe mwenyewe, si ndio? Kubali kujifunza pia kwa wenzako.
lakini shemeji, nyie mnaosema kwamba viongozi hawafai, mnamtaka nani? Tuseme hao ndio wameondoka leo, wale hawapo. Nani anaingia atakayewafaa?
Kila mwaka shamba unalifyeka, unaondoa magugu, unaondoa visiki ili uweze kuweka mbegu mpya uone itakupa mazao mpya. Yaani kuaminiana tu kama walivyofanya watu wa Yanga kwamba wamewaamini hao vijana wadogo, wamewapa matokeo mazuri. Na sisi tukiwa wakae pembeni hao waliofanya kazi, tuje na watu wapya. Tukifeli tutawachukua wenyewe wazee, tutaona kwamba kumbe nyinyi mlikuwa mnafaa. Lakini tujaribu kwanza kwamba na nyinyi kaeni pembeni wote wenye umri mkubwa ulioenda, tutafuta vijana wadogo waje tuangalie. Tukishindwa tutawarudia wazee wapo. Unasemaje?
Kwa hapa mnasubiri kwanza, mnataka mbeti. Huku kubeti huku.
Yanga kabeti kapata.
Kwa mnafikiri kwamba
Na sisi nataka tubeti tuone kwamba je, katika Simba nzima ina maana kwamba hawa wazee wote hao Mungu akiwachukua ina maana Simba ndio imekufa?
hapana, hajafa.
Kwa nini?
Si bado timu itakuwepo, wanachama mashabiki watakuwepo.
Wale klabu ya Simba hawajaikuta. Hao wanaosema sasa hivi mali yao Simba wale wao miaka yote wanang'ana watoki. Simba kuikuta.
Wameikuta.
Hao wenzao wazee mpaka wamejenga klabu wameisha, wamekuwa wamefanyaje, wamekuja wewe kwa nini wanakuja kung'ang'ania?
Tukuulizeni wanachama mliowapeleka nyie wale pale, mliowapa mamlaka kuendesha.
Hapana, wanachama ni muda ukiishi unaondoka zako. Lakini shida ukidumbukia pale ndani ndio unakwenda kutengeneza na mizinga kabisa na makombora ya nyuklia kile kwamba usitoke tena. Wapisho wenzako wamekufisha, wamejenga klabu ile wamekuta.
Ndio.
Unaelewa? Na mpaka leo tunaimba kila mtu anasema mimi Simba, mimi Simba. Kuna watu wameanzisha na duniani hawapo. Kwa hiyo tuko tuachiane hivyo hivyo tu, tunaachiana mpaka kiama itakapofika. Si ndio? Kwa nini ukichaguliwa ndio unakwenda kuweka mizizi mikubwa kama mimi ndio mali yangu sasa hii siwezi kutoka tena humu ndani? Kwa nini?
Kwani shemeji, viongozi gani ambao unatamani kusikia leo hawapo Simba?
Mimi natamani wote tu waondoe, watu wakae pembeni kwanza wote.
Wote.
Kwanza mimi nachukia ule mtindo umeuondoa ule wa zamani wa makomando wa klabu kuchukua timu. Ingekuwa kama zamani sheria zipo, watu klabu wameshaichukua muda mrefu.
Hivi kumbe vilabu vina makomando ambao mambo yakiwa hivi
Vilabu wanachama wanasema wanachama waliobobea nguli. Wale kilikuwa siku 15 ukiwaletea ujinga ujinga wanachukua timu yao. Wanakwambia kaa pembeni kule, wanatafuta viongozi wengine wanasonga mbele.
walienda gapi?
Sheria zilikuja zikabadilika. Si kama unavyoona katika dunia mapinduzi hayakubaliwi. Upige kula uchague kiongozi. Sasa utaratibu ulivyokuja ukaja paka kwenye vilabu kwamba kilabu atakayepindua kuchukua kilabu TFF ataifungia, hawatashiriki nayo, hawatashiriki. Sasa sheria zile zilikuja kutuletea shida. Unaona bana? Kwa hiyo yani sheria hizo zimekuja kuturostisha. Lakini Yanga bado wanazo sheria hizo wenyewe wanazo.
Bado wanazo kwamba likitokea lolote wanaweza kairudisha timu kwa makomando.
Yanga bana wana mimi upande wa timu yao, au upande wa timu ya Yanga usiwaletee mchezo. Yanga kwenye timu yao usiwaletee mchezo. Hata wao unaona wakina ingia wanafanya kazi kwa sababu naogopa mashabiki wa Yanga. Kwamba mimi nikileta hapa za kuleta hapa naondoka mchana.
Simo. Kwa kumbe huu utaratibu wa wanachama na mashabiki wa Yanga ndio unaosababisha hata viongozi wao wanakuwa hawaoni.
Wanafanya haya, wanafanya vizuri, wanakuwa woga. Yanga wana wakisemilia kwamba wewe leo unaondoka, unaondoka, unaondoka kweli.
Wanakuondoa.
Sisi wanakutana kwenye klabu yao, wanajenga, wanatengeneza. Leo Simba mkakutana wapi? Angalia klabu imetolewa imepelekwa Masaki. Kuna mtu hata anazungumza? Hawana sehemu ya kukutana wana Simba wakazungumza Simba yao, lakini wako kimya kama kuku wa nani wa kizungu.
Lakini shemeji, mbona hili unalalamika wewe kila siku, hakuna mwana Simba mwingine anayelalamika?
Wengi sana tu wanalalamika, sasa watalalamika naona.
Mbona mimi sijawahi kuwaona?
Mimi na bahati nzuri nakutana na Finest Online napiga maneno.
Mbona wapo wengine ambao wanapata nafasi ya kuongea?
Nikuletee. Nikuletee.
Kalete.
Wazee.
Hao nawafahamu mimi, sijawahi kusikia wanalalamika.
Au kibao tu.
Wanaotaka makao makuu yarudi pale.
Sasa wale wote walikuwa wanacheza zuna, wanacheza bao, wanacheza karata, huko wanajenga mambo ya Simba. Leo hawapo pale. Jengo lote limeshakuwa kama soko.
Ndio.
Leo mpaka ujiulize klabu ya Simba iko wapi, wewe mwenyeji sana kuiza.
Kama maandishi yameanza kufutika futika pia pale.
Hakuna. Yaani umeshang'oa hata ubao wenyewe. Yaani mpaka ukiuza klabu ya Simba wewe mwenyeji kusema klabu ya Simba iko mtaa Msimbazi na jengo liko wapi?
Ni ngumu kujua.
Ni ngumu kujua.
Sasa shemeji, hii
Lakini watu wamekaa kimya. Yanga hawezi kukubaliana na ujinga wako, hawezi tena waambie Yanga uifunge Jangwani.
utaifunga Jangwani. Wewe.
Mchafukoge.
Hey.
Wewe hata nyumbani kwako ulali siku hiyo.
Yaani wafungie pale wasiingie.
Ulali, lakini leo klabu imeondoka na kwenda miaka 6, 7, 8, watu hakuna mtu yoyote elekeza. Kila mtu anatamani kwenda klabu ya Simba. Sasa sisi mnapokutana kutengeneza jambo mnanyang'anywa alafu mnakaa kimya. Nyinyi mnaona kama mna akili mama?
Nimesikia wana kama sio Morris Abraham ni Mpanzu dirisha dogo hapo. Nimesikia hiyo.
Mimi kila siku nasema kushindana na Yanga kwa kipindi nyakati.
Mbona shemeji unakuwa mnyonge?
Nisikilize basi. Kuna wakati mwingine nyakati ukizikataa utapata shida. Kubali nyakati. Wakati mwingine ukubali tu kwamba mimi sasa hivi uwezo wa kupambana na mtu sina, uwezo wa kupambana naye sina wewe. Hivi sasa kwa mfano wakitaka kuchukua wachezaji Yanga Simba wanashindwa.
Sisi bado mnawataka pale kwenu?
Nani anazuia? Anayelinda wachezaji mpaka wasiondoke nani?
Pale kwenu hakuna?
Nani?
Hamna pale?
Kuna mtu anafikiria timu? Kila mtu anafikiria nafasi yake aliyokuwa nayo.
Kivipi shemeji?
Hakuna mtu anayehangaika na timu, hakuna hata mmoja, hamna.
Na hivi vikao walivyofanya juzi pia havihusu timu kwani?
Hivi vikao ukijumlisha miaka 5 iliyopita ni miaka mingapi imepita? Vikao vingapi vimepita?
Vingi.
Vina impact gani?
Nafasi ya tatu, nafasi ya pili. Hauoni kama mmepanda msimu juzi nafasi ya tatu, huu nafasi ya pili. Na fainali juu nimekumbushwa ya shirikisho barani Afrika.
Ndio kwenye mikutano.
Si ndio mikutano hiyo, vikao vina
Basi kama sasa kama tuna level yetu tunapiga kelele ya nini? Basi tulizike na level hiyo.
ipi tena?
Hiyo ya kuwa mtu wa pili, wa tatu, wa nne.
Kwani shemeji nyinyi hamjaridhika na kipi yani?
Nani? Mwenendo tu mzima wa uendeshaji wa klabu ya Simba huko vizuri kabisa kabisa.
Mimi naona shemeji,
Mimi naona hata nikiangalia kabla ya kupata mwekezaji klabu tunaendesha sisi wenyewe, tulikuwa kwenye hali mbaya kama tulikuwa hatuna.
ngoja. Hebu rudia tena shemeji, sijakuelewa.
Kabla hata kuja mwekezaji kuikuta klabu ya Simba mikononi mwa wanachama, tulikuwa tupo kwenye hali mbaya kama hii.
Yaani kabla ya mwekezaji mlikuwa hamna hali mbaya kama hii.
Kama hii tulikuwa hatuna.
Sasa shemeji, mnaamuaje sasa hili jambo? Au ndo uchaguzi?
Dua tusubiri dua tarehe 22.
Tarehe 22.
Yeah.
Hivi wote mnategemea dua
Sasa kama jambo linakabidhiwa kwa Mwenyezi Mungu, wewe usikubali.
eh? Hamjawahi kulikabidhi toka mmeanza kupoteza ubingwa.
Nafikiri ilikuwa bado.
Hii ndo mko serious.
Tulikuwa tunafanya dua tu za kawaida. Hii inaitwa chekecheo.
Chekecheo.
Inakwenda kuchambua.
Sawa. Au mkutano mwezi wa kwanza nini? Uchaguzi.
Au uchaguzi mimi si nani sana, sijajua.
Kwa nini shemeji?
Lakini sababu kuna sababu ya kuna sisi kuwa na akili kama ya Yanga ya kuandamana kwenda kwa Mama Samia kwenda kumuomba tusaidie klabu yetu.
Hamuwezi shemeji, hamuwezi.
Na kweli.
Yaani hamuwezi kabisa.
Na kweli hili jambo
Kupita njia anapita Yanga. Je, kazi hamuiwezi hiyo.
hatuwezi.
Labda muwakodishe Yanga. Waje kwenu watolee uongozi, warudi kwao.
Inawezekana, lakini ni kwa hali ilivyo sasa hivi hapa, Simba tutatafutana, tutatabika sana. Sababu unajua hatuna mtu anatufanyia research ndani ya klabu ya Simba kueleza nini tufanye, kwa sababu unavyoiona Simba sasa hivi hapa ilipo, mlete Guardiola Simba, kamlete sasa hivi Guardiola,
Wa Manchester City we Pep.
sio umeelewa?
Ndio.
Simba haiwezi kutoboa,
Pep Guardiola.
haiwezi kutoboa
Kwa nini?
kwa mfumo ulivyo na wachezaji wetu tuliokuwa nao na mfumo wa uongozi, hatuwezi kutoboa. Timu inafanya vizuri ikiwa pamoja, uongozi ukiwa pamoja, lao likiwa moja.
Lao likiwa moja.
Leo tunatoa mfano kwamba tulifungwa mechi mbili tukageuka na mtu kapiga. Tulikuwa kwenye wakati gani?
Kipindi cha Vipers.
Tulikuwa na wakati gani?
Shemeji, kama mnategemea kuna mtu akugeuza naye kwenye ili kundi, kageuzeni naye muone. Mtafanywa filigisi.
Sasa huku naingia upande wa Mungu.
Sisi ndio nakwambia mtafanywa filigisi shemeji.
Labda huenda Mungu akatuletea rehema yake kwamba sisi lazima twende robo finali tujuaje.
Tukapiga Tunis nje na ndani, Petro akafa kwake,
Inawezekana.
Si maneno tu, inawezekana ukisema unapata pointi 3. Shemeji, si maneno tu, nasema mimi nachukua nampiga huyu nampiga huyu, si maneno tu yale. Tutapata pointi 3, tutafanyaje sasa?
Lakini tena kwenye vitendo sasa.
Kwenye vitendo ndio kwenye kazi. Aje mwalimu mpya, aangalie wachezaji.
Akatae huyu, amkatae huyu.
Akatae huyu, nimpate huyu, huyu ananifaa, huyu anifai. Blaza, hakuna kosa kubwa Simba wamelifanya kumuondoa Pantev. Ni kosa kubwa ambayo sisi mwaka huu itatutesa na kutunyanyasa. Kwa sababu alikuwa tayari huyu akija lazima ajue kwanza azoee vya anatoka wapi.
Linakuja kocha hilo.
Azoee na yeye pia hali ya hewa mwalimu. Azoee vyakula vya Tanzania.
Ndio.
Awajue wachezaji uwezo wao. Ana mfumo gani?
Amkatae Mpanzu na Mulisi Abraham sasa.
Anaweza kumkataa Mpanzu na Abraham. Anaweza
Wanapiga sana miamba. Anamkubali Kibu.
kama Matola hawezi kumkubali mchezaji aliyempa magoli mengi na kumpeleka fainali ya shirikisho. Jean Shah huwa hamkubali. Na anaye zaidi ya miaka 5 hamkubali. Je, huyu anayekuja?
Shemeji tufunge mimi niondoke.
Ana sina kuuliza kwanza, usikimbilie kufunga. Huyu Matola yuko ndani ya miaka 15. Kuna mchezaji sisi katupeleka fainali ya shirikisho na bado yeye hamkubali na naye kila siku ndani ya timu.
Finali.
Je, mwalimu mpya anayekuja akiwakataa wote akisema wote sioni mchezaji hata mmoja tusajili.
Au akasema tu hawafundishiki.
Hao mimi siwataki, tuanze upya. Na viongozi wa Simba watapiga makofi, watafanya sherehe kubwa.
Wakiambiwaje?
Wakiambia kwamba wachezaji wote mwalimu akisema kwamba si wote hawafai, aya, watafurahia. Viongozi wa Simba watafanya mpaka sherehe.
Wafurahi kwa nini?
Tunakwenda sokoni.
10 10 10 10 10 10.
Dadaradan. Asema tena wanasubiria mwalimu wa namna hiyo.
Akataa wachezaji wote.
Akataa wachezaji wote kwamba hafai, hawafundishiki, mifupa yao migumu, hawawezi kutani au zeki.
Ndio ameshazeeka.
Uongozi wa Simba utafanya sherehe. Ndio, kwa sababu ndio maisha wanayotaka wao hayo.
Kwamba sasa muda
Wewe haiwezekani timu ina miaka 5 kile kifanya maboresho wachezaji 10 wapya.
10%.
Hasa usajili ni kamari duniani kote. Anaweza akaperform mchezaji, anaweza asiperform. Kuna mwingine anahitaji muda kidogo, kuna mwingine muda ataka azoee zaidi. Ule muda wa kuzoea zaidi umempa miaka 2 umeshaisha, unamfukuza. Unaleta tena watu wengine 15. Wewe unatengeneza timu au unafanya maisha yako yaende?
Unaandaa timu bora ya msimu mingi.
Boresha basi, toa 3,
Ingiza 2.
ingiza wawili, toa mmoja, toa wengine kwa mkopo anayeweza rudisha.
Wengine toa kwa mkopo
Lakini wewe unakuwa unaondoa tena 15 hawafai kabisa. Yaani huna dalili nayo ya kuweza kuwatumia tena wakati mwingine. Leo unaona nani Memory Sandora katoa wachezaji wawili bado ni wachezaji wake. Kwamba hao wakipandisha kiwango anaambia rudini. Lakini bado kwenye program ya nani?
ya mwalimu.
Ya mwalimu wanafuatilia wachezaji wao Memory Sandora kwamba Maema na Losheni kwamba wakati wote wakiperform tu anaambia tupeni wachezaji.
Na Rushan Deloko.
Na mkataba unasema wakati wote tukiwatia tunachukua wachezaji wetu. Kwa bado wewe ukitoa wale 15 ukiosha waondoa huwatumii tena wala una shida nao. Wewe una shida na wapya tena. Hiyo timu unatengeneza mwaka gani?
Shemeji mwezi wa kwanza. Yaani bora hata tusikutafutia hata simu yenyewe au tukutafutia data huo unazima. Mwezi wa kwanza hii dirisha dogo.
Simu naitaka kabla ya Januari.
Shemeji, dirisha dogo hili utakuwa unalalamika wewe.
Ili dirisha dogo kufanyaje?
Utaona.
Dirisha dogo kuna nini?
Au utaona.
Naambia dirisha dogo kuna nini? Usajili? Hakuna usajili dirisha dogo Simba.
Hamsajili watu wanachukua pale kwenu.
Si jambo jema kabisa, utafanya biashara.
Biashara.
Utafanya biashara.
Sawa shemeji, mimi naondoka.
Lakini Yanga mchezaji wake akimwona mzuri anaweka masharti bilioni 1 tulipwe ndo aende Simba. Lakini wao geti liko wazi. Ukigonga mlango anafanyaje?
Unafunguliwa.
Ndio klabu ya Simba tulikofikia.
Tena shemeji nyie hamwezi mkachomoka leo.
Kazi ipo ya kuweza kupata vijana wa kuweza kunani. Yani Yanga anatudhalilisha.
Anakudhalilisheni wapi? Mnajidhalilisha wenyewe.
Aki pamoja na yote hayo kujipanga kwao. Lakini nishawahi kuambia siku moja, kupambana na injinia inahitaji kuwa na akili timamu.
Kwamba nyie hamna akili timamu. Kwamba nyie hamna akili timamu.
Kupambana naye inahitaji akili timamu. Sasa tumeshakubali, tumesalenda. Sasa brother, yule mtu TFF inamhitaji, CAF inamhitaji, FIFA inamhitaji. Huyu bado una level naye?
Shemeji.
Mtu mmoja kwa wale viongozi wenu wote wale, mtu mmoja anawashindwa. Mmoja tu.
Hitler alitawala dunia nzima mtu mmoja.
Kwa hiyo anataka ita mwingine.
Hitler alitawala dunia mtu mmoja tu. Sio wa Afrika peke yake, mpaka wazungu wenyewe waliwatawala.
Akaweka chini.
Ni akili ya mtu, vile na mtu, mtazamo wa mtu. Kwa hiyo engineer, kwa mimi peke yangu binafsi
Ushakubali.
tumpongeze kwa nafasi aliyokuwa nayo na kujituma kwake, kujali mpira wa miguu, kwa sababu hana kingine chochote anachowaza zaidi ya mpira wa miguu na Yanga yake basi. Kwa nini asifanikiwe?
Sawa shemeji, mimi nataka niwawaishie ujumbe wako.
Wewe waishie tu kwamba sisi tunazalilika.
Hamna mtu nikawaambia kwamba mnadhalilika.
Yaani tunazalilika. Kwa sababu leo Yanga ina watu wanafanya research. Je, tunapokwenda tunavyoendesha ni vizuri? Tunafanikiwa au tufanikiwi? Tufanyeje tuweze kutoka hapa tulipo? Ina watu wa namna hiyo. Lakini sisi kila siku mizozo, huyu afai.
Ila injinia shemeji kuna siku alisema ya kwamba tumekosa ubingwa msimu huu, kuna watu wameniangusha. Tukutane msimu unaofuata mpaka leo.
Na kwa sababu ana watu ambao anamshauri. Alafu na kitu kingine, yule bwana mdogo anakubali kujifunza. Alichukua ripoti ya Ally Mayay Tembele akaifanyia kazi, kwamba leo watu wa Yanga mmelala, mnajidanganya mko wengi kuliko Simba, lakini mtakapokuja kustuka Simba atakuwa wengi zaidi, itakuwa na mashabiki wengi zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo Yanga tumelala, hii jambo la kufanyia kazi. Wamechukua ripoti, wamefanyia kazi. Anatengeneza ripoti katika Simba kufanya research kwamba leo Yanga wamefikia hapa na hapa, wanatuacha namna gani? Nani?
Viongozi wa Simba au sio wao?
Ni nani sasa?
Sijajua ila anahisi wapo.
Shemeje, hii bahati mbaya, acha tuombe Mungu atuache nayo tu.
Tuombe uzima.
Kama tunaendelea kuwa na akili ya namna hii, acha tu Mungu atunyanya, atupe adhabu hii.
Shemeji, ngoja mimi niwaishe ujumbe wako.
Wewe waisha, mimi nishamaliza, tutakutana.
Umeanza kukonda tena.
Tutakonda sana. Sawa. Sasa mtu anatoa lecture ya dunia kutoka Tanzania, alafu kilabu pinzani. Si knockout hiyo?
Yaani kufanyiwa tu ile hotuba tu imekuwa knockout kweli.
No. Sasa sisi mnampata nani wa kuweza kuwakilisha katika mambo hayo? Unampata nani sasa?
Hapo sasa ndo nakosa hata kumtaja pale.
Nani aende sasa? Wao soko, ndio maana tunazungumza kwamba ni kijana mdogo, akili mpya, akili ya kisasa. Hawa kwa miaka mingi wanadai kwamba mpira wanaujua. Anaona nani? TFF haiwahitaji, CAF haiwahitaji, FIFA haiwahitaji. Sasa huyu mdogo ambaye amekuja juzi, dunia nzima inamhitaji. Sasa sio mafanikio?
Sawa, ndo mafanikio.
Tumemaliza shemeji yangu.
Haya, asubuhi njema.
Tupo tunakonda hata sijui. Oya. Hata kahawa sijaomba. Shemeji.